Mtazamaji wa Azam TV, nipo katika mtaa wa Mlapakolo. Hili ni jina la babu yake na mchezaji wa zamani wa Sanderland ambayo ni Simba kwa sasa, Hassan Ally Mlapakolo, na mengi ya kuzungumza naye mchezaji huyu wa zamani. Mzee Hassan Mlapakolo, wakati upo Sanderland, unaweza ukawa unakikumbuka kikosi ulichokuwa nacho kipindi kile?
Kwa kweli kukumbuka si rahisi, lakini nakumbuka baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakubwa kushinda mimi, na mimi katika kikosi kile nilikuwa ndio mdogo, alafu ndio kwanza natoka Morogoro, sijafanya mazoezi na Sanderland, nimechomekwa tu. Na wakati ule wenyewe pale kikosi kile wakiitwa Uruguay.
Kipindi hicho nakumbuka ulikuwa na miaka mingapi wakati unaenda Sanderland?
Mimi nilikuwa na miaka 17 wakati nacheza Sanderland, goalkeeper number 1 siku hiyo nilikuwa na miaka 17. Nimetoka Morogoro, nimepelekwa moja kwa moja klabu ya Sanderland kuchukua jezi yangu basi, lakini sijafanya mazoezi na wale, lakini mimi nawajua wachezaji wale, nilikuwa nasikiza kwenye radio kina Haji Leso nani. Siku hiyo nimeshangaa ndio nakutana na Haji Leso, Athman Mbeta na Stua ambaye marehemu sasa hivi ndio alikuwa captain Stua, Daban nini, wachezaji wengi ambao niliwakuta pale, mimi nilikuwa nasikiza kwenye radio tu. Huku upande huu Sanderland na upande huu Yanga. Yanga mle kuna wachezaji ambao ni watu wa Morogoro, marehemu Abraham Juma, marehemu Msomali, walikuwa wananitukana hivi na hivi na hivi, Mandela anasema msimtishe watoto, anakwenda hivi na hivi. Kwa hiyo niliogopa sana, lakini Mungu si Athumani, tuliwapiga goli 2-1, kikombe kilikuwa uwanjani Songa Mbele Cup. Kwa hiyo mimi nimecheza Sanderland mechi ya kwanza kikombe uwanjani Songa Mbele Cup. Amini usiamini, hata ukienda klabu ya Sanderland ya Simba sasa hivi utakuta kikombe kikubwa Songa Mbele Cup, mimi ndio nilikuwa goalkeeper.
Sanderland zamani, sasa hivi Simba. Mechi hii ya watani wa jadi imekuwa na mambo mengi. Unadhani kipindi hicho ulipokuwa ukicheza wewe sasa, unaweza kutuelezea kwa kifupi tu kwamba ari ilikuwa inakuwaje katika mechi hizi kubwa?
Ari zamani ilikuwa kubwa sana. Wapenzi wa zamani walikuwa na msimamo mzuri, heshima wanayo, hamna matusi matusi kama sasa hivi. Sasa hivi ushabiki umeingia matusi, watu hawajui chochote. Kwa maana hiyo mimi naikumbuka enzi za zamani, sisi tumecheza mpira bila mapesa. Kitu kikubwa tu ukiingia pale, kitu kikubwa ukienda pale tu elimu yako, wanakutafutia kazi, utabadilisha kazi unavyotaka. Ukitembea mjini unakwenda Magomeni, taxi bure. Ukienda hotelini, Bismillah Hotel pale, chakula ukila, ukienda kaunta pale, kanywa maji. Yaani upenzi ulikuwa mkubwa, ilikuwa raha sana kuliko sasa hivi. Sasa hivi mashallah wachezaji mpira wana mapesa mengi, wana majumba, lakini sisi ilikuwa mashallah, ilikuwa na raha yake. Tulikuwa tunapewa heshima kubwa ukitembea mjini hivyo. Wale wachezaji ambao kwa walevi walikuwa wananunuliwa pombe, ilikuwa mambo balaa tupu, lakini tunashukuru Mungu. Mimi mwenyewe binafsi nilipoingia pale nilikuwa nafanya kazi City Council, nikatoka pale nikaingia Zambia Tanzania Road Service, nikachukuliwa baadaye na timu ya East African Airways. Kuna mzungu mmoja anaitwa Mr. Lawrence, wakanichukua nikawa nafanya kazi East African Airways Tanko House pale hapa Skyways, itakuwa nikufanya kazi pale miaka 9 karibu. Kwa bahati mbaya au nzuri, timu ya Sanderland ilikwenda kucheza michezo fulani Nairobi na Baluya. Kipa wao anaitwa Mbaraka Salum Magembe, naye anakaa mtaa huu hapa juu. Bahati mbaya nzuri aliumia goti mwaka 67. Kwa hiyo aliporudi Dar es Salaam kulikuwa na mchezo wa Simba Sanderland na Dar Young Africa. Sasa kwa vile kipa wao kaumia goti na kuna kipa mwingine reserve wa timu ya Sanderland ambaye ni askari jela anafanya kazi Ukonga, lakini yule bwana akawaambia watu wa Sanderland kuna kipa mmoja mzuri sana Morogoro anaelekea vizuri, kwa nini msimchukue huyo? Kwa bahati nzuri au mbaya nikafuatwa mimi, nikachukuliwa nikapelekwa Dar es Salaam, tukafikia na hoteli ya Zanzibar hoteli. Sijajuana na mchezaji yote wa Sanderland enzi hizo zaidi ya Mbaraka. Kwa hiyo nikakaa pale mpaka siku ya kucheza. Siku ya pili yake nimefuatwa mchana na mzee Habibu Segumba marehemu, nikaingizwa klabuni pale Sanderland Kongo na Mchikichi enzi hizo. Kwa maana hiyo nimepelekwa pale, nimekuta jina langu ubaoni limeshaandikwa goalkeeper Hassan Mlapakolo, namba 2 Shida Stua nini nini. Mimi nilitetemeka sana kwa sababu sijafanya mazoezi na Na timu ile, na mimi nikapangwa na goalkeeper number 1 uwanja wa Ilala Stadium enzi hizo. Basi unajua ushabiki wa mpira zamani tofauti na sasa hivi. Sasa hivi imekuwa watu wanatukanana nini. Zamani ilikuwa nzuri lakini inatisha. Ushangiliaji wao utakuta kwenye magenge genge hivi watu bendera huku wamesha moto nini, yani ilikuwa inatisha.
Kabla ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, joto kipindi hicho lilikuwa linakuwaje? Kwa sababu tunajua kwamba kuna wengine wanaenda kuweka kambi mbali, kuna wengine wanaficha wachezaji. Hii ilikuwaje hapo awali?
Ukikompea zamani na sasa hivi ni tofauti. Zamani sisi tulikuwa tunakaa majumbani kwetu. Umeona? Unakwenda klabuni siku ya mechi unakwenda pale. Tulikuwa hatuweki hotelini kama sasa hivi unakaa miezi miwili nini. Zamani unakaa nyumbani kwako na kiwanja chetu cha mazoezi pale Technical School ambapo sasa hivi ndio kwenye ni stendi ya mabasi ya mwendokasi pale. Pale ilikuwa Technical School. Ukitoka pale ndio unakuta kiwanja cha Sanderland, alafu Cosmo upande kule Yanga. Kwa hiyo pale unafanya mazoezi, unarudi nyumbani. Kwa mimi nilivyochukuliwa mwaka 67, nimechukuliwa siku mbili kabla ya mechi. Nimewekwa Zanzibar hoteli, siku ya pili napelekwa klabu ya Sanderland Kongo na Mchikichi pale, nimepaki taxi naingizwa uani pale, naingia barazani pale, nachukua napewa jezi yangu. Watu wote ndio wanasema huyu ndio Hasani, huyu ndio Hasani. Wote wanasema leo itakuwaje tunakutana na da Yanga African, sio mchezo. Kina Lukongo, kina nani upande wa Yanga. Lakini nashukuru Mungu tuliwapiga 2-1, na mimi hofu ilinitoka baada ya dakika 5 kuingia golini tu pale Karume nani Ilala Stadium, dakika 5 pale nikapata kidogo nguvu, nikadharau uoga ukanitoka pale, na naamini nilifanya vizuri kwa sababu wametufunga 2 1 bila 1-2.
Hizi timu zimekuwa na makomando ambapo mpaka inafikia hatua kwamba wachezaji wananyang'anywa simu ili wasiwasiliane na watu tofauti tofauti. Unadhani hili kwa hapo awali wakati wako wewe unacheza lilikuwaje?
Wakati sisi tunacheza mpira miaka ile ya 67 nini, makamondo alikuwa hakuna hivi. Tulikuwa tunaaminiwa, hakuna rushwa, hakuna nini. Alafu Dar es Salaam haikuwa imejaa kama hivi sasa hivi. Nakumbuka sisi pale klabu ya Sanderland Kongo pale kuna jamvi kubwa linawekwa baba nani pembeni, hii ndio baba hapa nyumba hii, watu wanakaa tu wanalala wanapumzika. Ilikuwa raha mstarehe, hakuna matatizo ya makomandao kama zamani, au kupokonywa simu sijui nini ufuatiliwe. Hata wewe ukiwa mchezaji wa Sanderland umekwenda Kariakoo market ile zamani, Kariakoo ya zamani pale, unakuta wapenzi wengi pale Yanga, lakini kama wananunua ndani karanga au nini wanakuongezea. Heshima ilikuwepo kwa wachezaji wote, sio lazima uwe Yanga au Sanderland ndio wapenzi wa Yanga kupende.
Unadhani katika mechi hizi kubwa ambazo wewe umeshiriki kucheza ukiwa kama goalkeeper wa Sanderland ambao ni Simba sasa hivi, una kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kiasi kwamba hata ukikaa ukasema da, hiki kitu mimi siwezi kukisahau katika maisha yangu?
Kitu tulikuwa kwanza tunapendana sana wachezaji wa Sanderland mpaka leo tunapendana. Mimi namheshimu kakangu Kilomoni, nazungumza naye, nao namba yake ya simu. Mustafa Choteka yupo Morogoro hapa na shamba lake hapo Dakawa, tunazungumza kwenye simu. Majuzi juzi mimi nishazungumza na Walala, Yusuf Salum Maleta, wachezaji wote ambao mimi niliwakuta watu wazima, nazo simu Kibunzi nazungumza nao hapo. Kibadeni, japo Kibadeni kanikuta mimi Sanderland, wachezaji wengi wamenikuta mimi, lakini heshima ni ile, tunataniana, tunapendana tena sana kabisa. Hata wachezaji wa Yanga Kitwana Manara nikikutana naye utasikia Tony vipi nini, tunataniana, yani tunapendana, na mimi nawaheshimu sana.
Umesema kwamba mlikuwa na upendo mkubwa sana kati yenu. Kipindi kile wakati mkipoteza sasa mechi hii, hali ilikuwaje katika klabu nzima?
Wallahi hali ilikuwa nzuri sana. Nakumbuka mimi siku ile tuna mwaka 68 tunacheza Sanderland na Da Young African. Simba Sanderland tulifungwa gol 5-0. Mimi nilikuwa reserve, goalkeeper alikuwa Mbaraka, mimi reserve. Tumefungwa gol 5-0, hakuna matatizo yote, tumeendelea kupendana, tumeendelea na mazoezi na tunakwenda klabuni kwetu, hakuna uhuni kama sasa hivi. Mambo yalikuwa shwari na watoto wote walikuwa mjini. Kumbuka zamani Dar es Salaam ya wenyewe watu hapa pale, watoto wa mjini hawana, tunakutana densini da jazz, Western Jazz, tunakutana baada ya mechi. Kwa hiyo ilikuwa hakuna matatizo, moto ule ule, watu wanapendana tu, sio kama sasa hivi.
Unafikiri sasa hivi nini kinakosekana kwenye mipira yetu hapa nchini ambayo kwamba sasa inakosekana ule uaminifu kama ilivyokuwa hapo awali mlipokuwa wakati wewe unacheza?
Mimi naamini sasa hivi kwanza upendo umepungua, watu wako kwenye biashara, ndio kikubwa mno biashara. Mtu anaweza akapata pasi ya kumpa mwenzie afunge goli, lakini itakuwa njia, atafanya kila njia ipotee ili asipate sifa mwenzie, kwa sababu sasa hivi ni dili biashara. Mpira sasa hivi imekuwa biashara, sio kama zamani. Zamani sisi tunatoka kazini, mimi nilikuwa nafanya kazi Tancotos, na natoka saa 10:30 kazini pale, napanda basi ya DMT nashuka Jangwani Darajani pale. Nikishuka pale Darajani nakwenda klabuni pale kwenye kiwanja cha Sanderland, nachukua mfuko wangu wa BOC ule, natoa vyombo vyangu navaa. Nikitoka hapo nikitaka kuingia uwanjani, kocha ananiambia ulikuwepo wapi? Saa ngapi sasa ulikuwepo hapo? Anajua wazi mimi nimetoka kazini saa 10:30, lakini anaona kama nimechelewa, na mimi nimetoka tangu saa 10:30. Sasa vipi? Sasa angalie heshima ilivyokuwepo na watu walivyokuwa wanapenda kuliko sasa hivi. Sasa hivi biashara.
Mzee Hassan Mlapakolo, tumezungumza mengi kuhusiana na enzi zako wakati ukicheza. Vijana wa sasa hivi katika mechi hii ya watani wa jadi wa Simba na Yanga, najua umekuwa ukiwaangalia. Unadhani mechi hii ya Jumapili tarehe 30, wewe unadhani itakuwaje kwa upande wako?
Mimi kama Sanderland Simba bwana, dam dam, mimi Simba dam dam, tutashinda tu Simba. Vingine Kwa sababu tushaanza kutuma salamu, waache ustaa.
Kwa nini?
Tushazungumza na watu huko kina Khalid Abed huko, tumewaambia bwana, waambieni vijana waache ule ustaa, au sio? Kibadeni tuwaambia waache ustaa, waambie wapiganie kufa kupona, masivyo watatuumiza sisi, kwa sababu sasa hivi sio mchezo. Hapa kwenye loji yangu hapa nimezungukwa na Yanga tupo hapa. Sasa itakuwaje bwana? Kama tukifungwa itakuwaje?
Asante sana mzee. Naam, mtazamaji wa Azam TV, natumai umepata mengi ya kimpira kutoka kwa mzee wetu Hassan Ally Mlapakolo ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya Sanderland, kwa sasa inajulikana kama Simba. Amekuwa na mengi ya kutuhabarisha kuhusiana na wakati ule na pia kama alivyotoa ushauri kuhusiana na mechi hii kubwa ya Simba na Yanga. Endelea kutazama vipindi vingine vya Azam TV. Mimi naitwa Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.